Kwanza mahali hapa tumezoea kunyanyasika sana, hasa ya tenda zinazopatikana mgodini. Umekuta watu wengi wa nje wanachukua tenda, sisi tuko hapa ambao ni wakazi wa Kakola, tunazunguka maeneo ya mgodi. Tunakaa hapa, tenda zinapita zinaenda. Sio kwamba vigezo hatuna, vigezo tunavyo sana, lakini wale wa kutuwakilisha sasa, yani hoja zetu ili ziweze kufika kule mbele na tuweze kupata fursa hizo, tunakosa. Kwa hiyo tungependa mbunge, utakapopata nafasi hii, na niamini kwamba umekwisha kupata tayari, utakapoapishwa na kuanza kazi, ni kuomba kudhibiti juu ya fursa ambazo zinapelekwa nje ya vijiji vinavyozunguka mgodi. Sio kwamba wanakakola tumekosa hata vitu vidogo vidogo vya kusupply, lakini unakuta hata dagaa ambayo mtu anaweza kaenda kachukua hapo Mwanza akauza, ni mkazi wa Kakola, inachukuliwa na mtu mwingine. Unakuta mchicha ambao tunaweza kulima wenyewe, tunaweza kusupply, wanasupply watu wengine. Tunasikia kwamba mtu wa Mwanza sijui ana supply nini, sijui wa wapi ana supply nini. Kwa hiyo niombe kwamba sisi tulioko mahali hapa tupewe kipaumbele.
Mimi niombe tu kwamba kama kuna fursa zingine, mbunge wetu sio hapa tu, hata huku unakotembelea na wapi na wapi na wapi na wapi, ukituomba kwamba jamani, nilikuwa nahitaji hapa Dodoma bana, tumepungukiwa vijana fulani wa kufanya kazi fulani, unatuomba tunapeleka wapi?
Na nikitoka hapa natuma message wilaya nzima, wahudumu wachape kazi, tuhakikishe tuingize madiwani 18, tuingize na mbunge wetu. Hilo ndo wazo letu, ili shida zetu wahudumu wa kujitolea tuzipeleke mahali husika. Kwa hiyo kwa hilo hatuwezi kuendesha kampeni bila nyie kutuona. Tunayo changamoto nyingi, hatuna mishahara, sawa ni kujitolea, lakini pia nafasi zinapotoka ngazi husika kama mgodini, hatuwezi kupewa taarifa kwamba hao watu wa kujitolea basi tuwasukumia hata hili. Hatuna.
Na maendeleo hili yapatikane, ni lazima sisi sasa tutengeneze umoja wa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaenda kuwa wakala wa kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi na pia kumtafutia Mheshimiwa Rais, na mimi pia kunitafutia kura ambazo zijae ziwe nyingi za kutosha, kwa sababu kata yetu ina jiografia nyingi, ina utajiri mwingi, lakini utajiri huu tunahitaji na sisi sasa tunufaike nao. Ili tunufaike sasa na huu utajiri, ni sisi kwamba kujiona kwamba sasa tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi ili sasa tukalete mambo mengi. Kama leo alivyoona kiongozi hapa, upo umuhimu mkubwa wa kukutana na nyinyi wahudumu wa afya. Na nyinyi najua zipo kero zenu nyingi, lakini sisi bila kutueleza nyinyi, sisi hatuwezi tukazijua zile kero, kwa sababu nyinyi ndo mnazijua zaidi, kila siku mnazipitia.
Kwa hiyo lengo kuu la kuwaita, tulitamani tuanze safari hii tukiwa wote kwa pamoja, ili tunapoenda kumaliza tumalize wote kwa pamoja. Maana yake tuondoe lawama ambazo labda hatukuwashirikisha, na baadaye tunapoenda kumaliza mkaanza kutoa lawama za kwamba hawa watu hawakutushirikisha. Tukaona ni vyema tuwashirikishe, tuanze safari hii pamoja, tutakapoenda kuimaliza tuimalize pamoja. Sasa nini tunatakiwa tufanye? Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kila kata, ndio msingi ambao unaweza kutupelekea tukaibadilisha kata ama tukapiga hatua kimaendeleo. Sasa wadau wako wengi. Tulianza na wadau viongozi wa dini, tukazungumza nao, lakini tukaja na viongozi mbalimbali ambao tulizungumza nao, tukazungumza na nyinyi kwa uchache, lakini mimi nikaomba ili twende pamoja, ni vyema zaidi tukakutana na wote nyinyi, alafu tuzungumze kwa pamoja, ili tukitoka hapa tuwe tuna mtazamo wote tofauti.